Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Anasema kwa nini kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makaburi ya baadhi ya wanachuoni kama vile Ibn Taymiyyah yamejengewa?
Salamu alaykum. Alhamdulillah. Kwanza huyu ndugu yangu namuuliza kaburi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapi? Kama bichi nyingine unaleta tu YouTube kaburi ya Mtume hii Abubakar Umar ni uongo. Hakuna kitu kama hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya chumba ya mama yetu Aisha. Hajazikwa ndani ya msikiti. Lakini chumba wa kina mama Aisha na Hafsa na wengine ulikuwa pembeni ya msikiti. Yani msikiti na wao yuko ukuta moja tu. Mpaka Mtume hadi nyingine wakati mwingine yuko itikafu. Anafungua dirisha chumba ya Aisha, yuko ndani ya msikiti yeye. Anamba kichwa, anamtengenezea kichwa yake, yeye yuko chumbani Aisha na yeye Mtume yuko ndani ya msikiti.
Msikiti.
Manake umeshikana hivi.
Ndio.
Lakini baada ya serikali ya Bani Umayya ametaka ku msikiti atanue watu wengi. Watu wasaa, watu wengi na msikiti ndogo. Imam Malik na mwingine mwambie bwana vunja upande wa wengine, acha machumba ya kina mama ya yani wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kaburi ya Mtume usiguse. Sasa yeye kaona maslaha, hakuna sehemu nyepesi, lazima ameingiza. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya chumba ya Aisha radhiallahu anha, sio msikiti. Hiyo kwanza. Ya pili, baada ya Bani Umayya wamefanya hivi, wamemshauri ulama atengeneze kitu kama iko triangle hivi, muthallath, chuma nini, ile inaonekana mtu anaingia anaona hii haiko na msikiti, yani yuko kama pembeni, yuko yani umejengwa maalum.
Ndio. Maalum, naam.
Umeona vizuri, umejenga mpaka juu.
Juu.
Wakati wa serikali ya Daula Uthmania umebasuka kule bata crack, wamekuja kurekebisha tu na hakuna mtu ameona kaburi ya Mtume. Mimi natoa hii garanti, najua vizuri sana. Hata wafalme washekhe wanaingia chumba ya ndani, lakini kaburi ya Mtume hakuna mtu anamuona. Wakati ile imeweka chuma kitu nzito ambayo mtu asiwezi kuingia kule. Sio vizuri? Watu wote wanaingia ndani kule, wanakaa chumba ambaye haoni kaburi, hapo iko ukuta kali. Umejenga wakati ile, na wakati daula Uthmania na daula nyingine imekuja wameongeza, lakini hakuna mtu ameona kaburi ya Mtume ilivyo. Mara nyingi YouTube imeandika kaburi ya Mtume hii sio sahihi. Na mimi nimeenda Saudi, nimeingia ndani na huko wa Sheikh kule wanahusika waniambia, wasema hakuna mtu ameona kaburi ya Mtume ilivyo. Sahaba tu mara mwisho ameona. Na baada yani maksudi wakati Bani Umayya, nafikiri kama sijakosea itakuwa 60 sijakosea au 70 Hijria. Hawa wakati wamejenga ukuta hii mwisho umeonekana wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo mtu yote anaenda kwa kaburi ya Mtume, wameingia ndani hata wafalme wa rais, muulizia hata wa rais haumuoni, hata mfalme wa Saudia hawezi kumuona, hata baba yao Al Saud mzee muasisi Saudia hajaona. Lazima watu wajue hii kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanakuambia kaburi ya Mtume wanachukua kaburi nyingine wanatengeneza, au nyingine sio hii ile, haonekani na hakuna mtu ameona. Hii watu maaluma hii hawapate na hawajue. Swali lilikuwa nini?
Ndio hilo hilo, kwa nini imejengewa?
Sawa, kwanza hajajengea Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi yake, na kaburi Mtume hajajengewa. Kaburi Mtume sijamwona kweli, lakini kama hata amejengea anasema kweli Mtume amekataa. Kaburi Mtume anasema usijenge zaidi ya shibir. Shibir ni hii ardhi, shibir hii hivi, ardhi hii hivi, yani hivi hivi, zaidi ya hapo usijenge.
Ndio.
Ile wakati nakuja mvua nini asisambaratike, watu wajue ni kaburi tu. Kujenga kaburi kama kulateni hii kinyume ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume na Mtume Ali bin Abi Talib kumwambia usiache qabran mushrifan, kaburi ambaye imeonekana. Mushrif maana yake ni inaonekana yuko juu kubwa, imejengwa. Illa sawaita, vunja, sawisishe katika ardhi, sio sawaitu zero, inaonekana kama kaburi kawaida, Watu wameenda leo Madina, umeona kaburi Baqi, si umeona Baqi, kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahaba amezikwa, Uthman amezikwa kule mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi amezikwa Fatima na Uthman na wasahaba wengi radhiallahu anhum jami'an.
Shibli moja.
Wao tunaona ni mchanga tu kidogo Sasa Mtume kwambia Ali, usimuone kaburi imejengwa vunja, na bicha yote sanamu na vunja.
kidogo.
Sasa na mtu anavunja kaburi asichukue fatwa yangu vibaya. Sheikh Abdul Qadir akasema kaburi yetu Mtume Ali, kweli hadithi ipo Sahih Muslim hadithi, lakini anavunja hii, mtu ana uwezo, mtu raisi, kiongozi wa umma atafanya hivi.
Sawa sawa.
Lakini sio kila mtu anaenda kuvunja, inaleta fitna, inaleta vurugu, inaleta taharuki. Mwingine nimeona mimi kaburi ambayo yuko kawaida hivi tu amevunja. Sasa sheria haijasema hivi. Huwezi kuchukua sheria kwa mkono,
lazima ufuate taratibu.
Taratibu, alafu inahusika kiongozi wa Uislamu, wewe hauhusiki. Na Mtume anasema yeyote anaweza kutoa munkar, Sheikh Mrisho, hadith maarufu, atoe katika mkono wake.
Ndio.
Ama tafsiri falyughayyiru biyadihi, ambayo mtu ana uwezo. Mtu hawezi kwa mdomo aseme kwa hikma, hawezi mchukie katika moyo. Sasa ina daraja hii ya imani, anasema ya kutoa nani au imani au kuzuia munkar, lakini sio kila kitu wewe unatumia mkono, sio sahihi. Juzi sio mtu anatumia YouTube, mtu mmoja kaiba, watu wamekata mkono, yuko katika YouTube jana jana au astaghfirullah leo wamekata mkono. Hii Sheikh sio hivi, sheria haisemi hivi. Mtume Muhammad sallam ameishi Makka, Sheikh Mrisho samahani, Ameishi Makka miaka 13, hajamkata mkono mtu mwizi, hajamuua mzinifu, hajafanya chochote, hajafanya chochote.
Ndio.
Kwa nini? Hana serikali wakati ya Mtume. Leo unaishi Tanzania au Kenya au wapi, mtu kaiba unakata mkono. Asariq wasariqa, aya anasema kateni mkono, lakini sio wewe. Mpaka Sheria yuko serikali ya Waislamu, khalifa wa Waislamu na watu wa Waislamu, sawa.
Sheria.
Lakini watu mwizi amekuibia viatu mbio unakata mkono.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.